Chanzo cha mtoto wangu kutoka kwenye maadili.
Baba, mimi tena?
Ndiyo, kwa sababu amebadilika sana mtoto wangu. Amebadilika sana. Eh?
Baba, sijui kitu chochote. Na wala sielewi. Maana mimi tukikutana mambo ya masomo basi, mambo mengine mimi sijui baba.
Jamani, hata neno la Mungu inafikia kipindi linasema uwe na kiasi. Hata kama we ni mpole, uwe na upole wa kiasi. Sasa nimechoka na mimi. Imebidi sasa niweke kile kiasi. Sasa kuanzia leo, Joali, Rose, kama tabia hii itaendelea, nitakupiga marufuku urafiki na mwanangu.
Lakini Joali, anayoyaongea baba yako ni kweli. Hata kanisani hauendagi kanisani kwa nini? Baba yako anakupenda na mimi pia nakupenda. Sikio la kufa halisikiagi dawa. Haya, mimi niende ndani.
Unaona Joali, mambo yaliyotokea. Kila siku anakuambia mambo yako kwamba tulia. Hapa babako anafika hapa, oh Rozi, Rozi. Wakati mimi sifahamu kitu chochote. Na wakati mimi kila siku nakushauri mambo mazuri pia. Joali, fanya hivi, fanya hivi. Umeona sasa hivi hapa nafika nyumbani babako, oh Rozi, Rozi. Umeona? Sasa kuwa makini.
Hasa Rozi, tuliongea watu wawili. Je, kwa baba imefikaje?
Hapo sasa mimi mwenyewe ndo sifahamu kabisa. Mwenyewe ndo nafika hapa nakuta vitu ambavyo mimi sivijui na wala sivielewi. Yaani sifahamu kabisa. Sijui umenielewa? Sasa cha kufanya hapa mambo yameshakuwa magumu. Imekuwa Rozi Rozi. Mwenzangu, mimi nilikuwepo.
Huyu Makalanga nilimwahidi kuwa nitampa pesa nimfungulie duka. Humo ndani kuna milioni 10. Hivi nikichukua milioni 1 mume wangu atajua kweli? Hapana, hawezi kujua. Sasa inabidi nichukue zile pesa nimpelekee ili nimridhishe mpenzi wangu. Sasa nikichukua hiyo hela nitampelekeaje au nitampaje? Sasa inabidi nichukue hiyo pesa nikaiweke sehemu kwanza niifiche, halafu mpango ukikamilika basi nitampa. Inabidi nifanye hivyo.
Dada.
Vipi jana?
Ya muda ule nimetoka huko nakushangaa umekaa umesimama tu hapa. Kuna nini?
Hakuna shida yoyote.
Naonekana kama vile una mawazo.
Tatizo ni sina mawazo yoyote. Sasa inabidi uchukue hela ukanunue mboga sokoni. Wahi kurudi. Si unajua muda umeenda huo, shemeji yako. Si unamjua lakini wahi kurudi.
Sawa dada. Mimi naenda.
Yeah, what's up wapenzi watazamaji, kwa mara nyingine tena mbele ya kamera ni mimi Godwin Emmanuel John. Wengine wanapenda kuniita Kalaba Mchawi Fresh. Tupo tena location ni katika movie mpya Ya, na hapa tuko location kisiwa cha Funzi na tunapika kitu ambacho kitakuja kuliteka soko la filamu. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe hapo ni kuingia YouTube, nenda sehemu iliyoandikwa search, andika Uwezo Media 66. Hapo account inakuja moja kwa moja. Unachotakiwa kufanya pale ni kusubscribe. Wewe sahau kuwatch, lakini kumbuka kusubscribe. Hicho ndio kitu cha msingi sana. Kazi zetu zikikupendeza pia unaweza ukazi share, unaweza uka like, uka comment. Yaani vyote na vyote tunachotaka sisi ni kukipaisha twende juu zaidi. Tuko Funzi ni kwa uwezo wake Juma Nasoro AK wanamuita J4, J4 Transports ndani ya Nyehunge pale. Kwa hiyo ndo amefinance hiki kitu kututoa sisi Nyehunge mpaka Funzi ndani ya Kenya. Oya, shout out sana, kutegemea sana kwenye kucomment, kushare, kusubscribe na kucomment ndio kitu cha msingi sana.